Ndugu washiriki, si rahisi kuwa na maneno mazuri na fasaha kabisa katika kueleza umuhimu wa vyombo vya habari katika dunia tunayoishi sasa, kwani ulimwengu wa leo umetawaliwa na kuendeshwa na vyombo vya habari. Maisha ya mwanadamu hivi sasa, iwe ni kwa uzuri au kwa ubaya, lazima yahusishe vyombo vya habari. Kuanzia siasa, uchaguzi, sayansi, teknolojia, biashara, michezo na huduma mbalimbali zinazotolewa hutegemea vyombo vya habari kwa namna moja au nyingine kufanikisha shughuli hizo. Ni ukweli usiopingika kuwa asilimia kubwa ya watu duniani hivi sasa hawawezi kukaa masaa kadhaa bila kuangalia habari kwa njia mbalimbali, ikiwepo ya magazeti, redio, television, mitandao ya kijamii na njia nyingine. Hivyo umuhimu wa vyombo vya habari kwa hivi sasa mtu anaweza akasema ni wa kipekee katika historia ya mwanadamu. Hivyo ndio maana serikali kila wakati imekuwa ikiweka mkazo katika maendeleo ya vyombo vya habari. Kwa hivyo uwepo wenu hapa katika mafunzo haya ni kielelezo cha namna ambavyo serikali inathamini mchango wa vyombo vya habari katika kufanikisha maendeleo ya taifa hili. Sekta ya habari nchini imetoa mchango mkubwa na wa kipekee katika kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Hatua kubwa ya maendeleo ya nchi yetu iliyofikiwa, iwe katika sekta ya elimu, afya, kilimo, utawala bora, haki za binadamu, kuimarisha demokrasia nchini pamoja na ushirikishaji wa wananchi, imetegemea sana mchango wa vyombo vya habari. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Ndugu washiriki, vyombo vya habari vimekuwa kiungo madhubuti kati ya serikali na wananchi, na uwezo mkubwa wa vyombo hivyo hapa nchini tumekuwa tukiuona wakati wote vikitimiza wajibu wake wa kuelimisha, kuhabarisha na kuburudisha. Wale wa miaka mingi kama mama yangu hapa watakumbuka kampeni zilizofanywa na wanahabari za matakwa na malengo ya kiserikali kama vile mtu ni afya, siasa ni kilimo, kilimo cha kufa na kupona, uzazi wa mpango, elimu kwa wote. Haya yote yamekuwa yakiwafikia wananchi kupitia vyombo vya habari. Lakini katika miaka ya sasa, mfano wa karibu ni hii sensa ya watu na makazi ambayo kwa kiasi kikubwa imefika kwa kasi kwa wananchi na kutambua idadi na mazingira yao kupitia vyombo vya habari. Napenda niwapongeze sana na niendelee kuwatia moyo kwamba tuendelee kuifanya kazi hii kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ndugu washiriki, leo tuko hapa kama alivyoelezea kamisa wa sensa Mheshimiwa mama yetu Mama Anne Makinda kwamba sisi ni kundi la mwisho na tuko katika hatua hii ya mwisho ya kupata elimu kwa awamu ya tatu na awamu ya tatu ya sensa yenyewe. Na lengo la taifa letu ni kuhakikisha kwamba tunatumia matokeo haya ya sensa kwa ajili ya mipango ya maendeleo ya taifa letu, lakini kwa ajili hata ya maendeleo ya sisi wenyewe. Mimi nimekuwa muumini sana wa matumizi ya sensa. Kina Donatila wanajua. Kila pepo ataileta mezani kwangu namwambia umerejea kutoka wapi? Hiyo idadi ya watu umeitoa wapi? Umesoma kitabu cha sensa ukurasa gani? Twende tukasome. Kwa hiyo kama mtu hajapita mle, huwa ajue kabisa hiyo karatasi kwangu haipiti, kwa sababu faida yake ni kubwa kuliko hasara. Tuko katika kipindi hatuna sababu ya kuwa na mipango ya kubuni. Tunatakiwa tupange mipango halisi kwa ajili ya kuwafikia wananchi wetu kwa mustakabali mzima kama vile tulivyoahidi kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Kamisa, sisi bado tunaendelea kutumia vile vitabu katika mipango yetu ya kila siku, lakini pia hata katika kuwafikia wananchi wetu kuwapa habari mbalimbali, lakini tunatumia pia kujitathmini wapi tulipofika, nini kimebaki na nini tufanye ili tuweze kutimiza yale ambayo tuliwaahidi wananchi tutatekeleza. Kwa nimefarijika sana kuona leo kundi hili la wanahabari wako hapa wakiendelea kunolewa ili waweze kutusaidia kuzitumia hizi takwimu rasmi sasa kwa ajili ya mipango yetu ya maendeleo, lakini hata ulinganifu katika kujilinganisha na watu wengine. Tumezoea hasa sisi Tanzania hapa, tukikaa humo kwenye mitandao ya TikTok tutasikia tumefanya nini Tanzania, angalia wenzetu kule. Lakini ni takwimu peke yake ndio itakayotuwezesha kusema kwamba sisi tumefanya nini na wenzetu wamefanya nini. Bila takwimu unaweza ukamwona mwenzio amefanya kazi kubwa, kumbe wewe ndio umefanya kazi kubwa kuliko yeye. Kwa hiyo ni imani yangu yale yote ambayo yatakuwa yamepatikana katika chumba hiki yatatumika vizuri katika kuhakikisha kwamba tunaenzi Na tunawafikia wananchi wetu na kuwahabarisha ipasavyo ili waipende nchi yao, waipende mama Tanzania, kwa sababu yamefanyika mengi tangu baada ya uhuru mpaka hapa tulipofika, tunaendelea vizuri kama Watanzania. Lakini kubwa, mwaka huu wote tunatambua ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo kwa kutumia takwimu vizuri pia zitatusaidia hata kufanya uchaguzi wetu kwa amani na utulivu, kwa sababu tutakuwa tunaenda kitakwimu zaidi na ule udanganyifu mwingine ambao watu wamezoea kutudanganya tutakuwa tumeubaini.
Hivi sasa tuko katika awamu ya tatu na ya mwisho ya utekelezaji wa sensa ya watu na makazi. Kama mnavyofahamu, awamu ya kwanza ilikuwa pale tumeshirikiana kuwaeleza wananchi waende wakajiandikishe kwenye sensa, tukawapa na maelezo kibao, mkijiandikisha kutakuwa na hiki, kutakuwa na hiki, kutakuwa na hiki. Na hongera, sisi wote tumefanikiwa, mikoa yote. Niliwaambia mimi tutatoa ushindani. Tulipofika mwisho wote wakashinda. Sasa ikawa tena hakuna cha ushindani, tunawapongeza sana. Hiyo ilikuwa awamu ya kwanza. Awamu ya pili ni siku ile tulipokwenda sensa. Hakika watu walijitokeza, na nyinyi mna mashahidi, walijitokeza kwa wingi. Kwa hiyo tukatengeneza sensa bora katika Afrika. Hakuna aina yake, na watu wamekuja kujifunza hapa. Wengine bado pamoja na kujifunza wakashindwa huko, lakini bado ubora wake ulithibitika na Umoja wa Mataifa pia. Sasa hii ndio awamu ya tatu. Kumbe awamu ya kwanza na ya pili katika mfumo wa sensa ni 40% tu ya kazi. 60% ndio hii ya awamu ya tatu, ambayo kwayo tunafanya kazi zifuatazo. Wanafanya uchakataji wa takwimu data zile, uchambuzi na uandishi wa ripoti mbalimbali, pamoja na usambazaji, kufanya mafunzo na kuhamasisha matumizi ya matokeo ya sensa. Kwa hii yote ni kazi ya awamu ya tatu. Kwa hiyo sensa yetu kwa maana nyingine kwamba baada ya kufanya sensa si sawa sana miaka mingine. Ikishamaliza kuhesabia watu basi wote mnatoweka, mnabakia kwenye maboksi huko ama wapi sijui. Lakini safari hii hapana, sensa yote inatakiwa iwe mikononi mwa wa wenyewe, pamoja na nyinyi wana wa kijiji, wana vitongoji, yani wote tunawafundisha. Na bahati mzuri sensa yetu hii ina sura mbili, ile ya kuhesabu watu kama zamani na vitabu vile vikubwa vikubwa, lakini iko kwenye mitandao. Lakini kuna ingine ile ile ambayo tumepiga satellite za kila mahali. Hiyo nayo sasa hivi karibu, sijui kama tayari imeshaingia kwenye mtandao bado au hawajaingiza bado. Kwa hiyo hii unakuta unaweza ukafika kijiji ukakichukua chote, kama mliojua kama matatizo yalitokea Hanang mwaka jana. Kama isingekuwa hii sensa, watu waliipiga serikali kwa nguvu sana. Lakini walipoanza kusema nilikuwa na nyumba ya mabati, nilikuwa na nyumba ya matofali, mablock nini, wakaenda hawa jamaa wakaionyesha eneo lile lililoathirika. Na kuambia wewe, mwaka mmoja uliopita nyumba yako ilikuwa kama hii, umebadilisha kwa mtindo gani? Mwingine alikuwa anadai kwamba nilikuwa na ng'ombe 100. Wewe mbona tukukuta ulikuwa na mbuzi tu? Basi watu walipojua kumbe wanajulikana, maana kila kitu kinaonekana, mgomba wako unaonekana, mwembe wako unaonekana, kibanda chako kinaonekana. Kwa hiyo ndiyo sensa iliyo sasa hivi, na hii nayo tukiwafundisha wananchi wanakuwa wanafurahi, wanaona, wanajua, wanaamini na inawapa moyo sana. Napenda kuwashukuru viongozi wa klabu za waandishi wa habari wa mikoa yetu hii kwa kuratibu vyema ushiriki wa wanachama wao katika mafunzo haya. Ni matumaini ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu kuwa tutaendelea kushirikiana na hadi mwisho wa mafunzo ili kufikia malengo tuliyojifanyia wenyewe.